CCM amepata kura 31,913,866, sawa na asilimia 97.66.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Vipi wanangu? Nimesikia rais ametangazwa, lakini ni ajabu sana, ni kitu cha kushangaza na ni cha ajabu sana kwa sababu umemtangaza rais kuwa ameshinda kwa kura zipi? Alikuwa anashindana na nani? Huo uchaguzi ulifanyika wapi? Ni maswali ya kujiuliza, lakini sisi hatutokata tamaa, tutawapelekea moto, tutawapelekea moto mpaka tupewe tunachostahili, kwa sababu kwenye nchi hii Watanzania wanapewa, kila Mtanzania anafaa kupewa kile anachostahili kama mwananchi, na sio watu kutupatia sisi wananchi wanachokitaka wao. Hapana, hii nchi ni yetu sote, wote tumezaliwa hapa kwenye nchi hii, na kila mmoja anastahili kufaidi rasilimali za nchi hii na kupata haki sawa ndani ya nchi hii. Katika chaguzi zote zilizowahi kupita, sijaishuhudia uchaguzi wa namna hii, uchaguzi wa hovyo kabisa. Hii haikubaliki, lazima kieleweke. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Narudia, hatuwezi kukubali. Wanangu, tupeleke moto mpaka tusikilizwe, kwa sababu kwenye nchi hii tunafaa kusikilizwa. Kila mtu ana haki ya kusikilizwa ndani ya nchi hii, na kila mtu ana haki ya kuongozwa na yule mtu aliyemchagua ndani ya nchi hii, na sio kuongozwa na mtu ambaye hamjamchagua. No. Kwa hiyo tutahakikisha tunasikilizwa. Nina hasira sana, nina hasira sana.
Jeshi liko sehemu ya wananchi, msiogope. Jeshi liko upande wa wananchi. Jeshi liko upande wa wananchi, msiogope. Wanajeshi tunawapenda sana. Wanajeshi nyie ni ndugu zetu, sisi tunawapenda sana. We love our country. Tanzania ni nchi yetu, hatuna.
Jamani Watanzania wenzangu mliopo nje ya nchi, huu sio wakati wa kujiliza. Hata kama wewe ni timu Samia, huu sio wakati wa kuwalaumu waandamanaji. Ile nchi ni ya kwetu wote, kwa Mtanzania yoyote yule, ile nchi ni ya kwetu wote. Acheni kuwafanya waliotoka kuandamana ni wapumbavu, watieni moyo, acheni kujiliza mitandaoni. Na viona vidada vinajilizaliza mitandaoni, vidada vya Uarabuni. Oh, siku ya tatu leo sijawasiliana na ndugu zangu. Baada ya kuwatia moyo, watieni moyo. Alafu wengine mna comment ujinga tu, upumbavu, eti wewe wametuma waandamane, wacha wafe, wacha wauliwe. Kweli na nyinyi ni binadamu wa kawaida kabisa. Kwa waliotoka kuandamana ni wajinga. Baadaye watie moyo, wasikate tamaa, wasonge mbele. Unakaa unajilizaliza mtandaoni, mnaanza kumlaumu Mange eti amechochea maandamano.
Kwa nyinyi mna support nani mauaji? Mimi najua kabisa yoyote yule anayemsupport Samia ni muuaji. Ni muuaji. Mpaka sasa hivi watu washakufa wengi. Kwa mnataka wale warudi nyuma? Unakaa eti oh, haya maandamano ni kuharibu vitu. Kwa mnataka wajitetee vipi? Hawana silaha wale. Acheni wachome vitu. Acheni wachome haya mavitu ya mafisadi. Kama ni kuharibu nchi, tutaitengeneza. Tutaitengeneza kuliko kuwa watumwa. Tutaitengeneza. Mali zinatafutwa. Vipi uhai wa mtu? Vipi waliokufa wanarudije? Mnakaa eti mnaanza kujali mali. Eti mnaharibu mali, mnaharibu miundombinu, sio nini. Huu sio wakati wa kuwalaumu waandamanaji. Alafu kitu kingine, mtoke ndani jamani, msiwaachie Gen Z peke yake, msiwaachie vijana peke yake. Kuna watu mpaka sasa hivi wamejifungia ndani jamani. Leo siku ya 4. Leo tarehe 1 mwezi wa 11 leo. Mnawaachia waandamanaji wa vijana peke yao. Tokeni ndani. Wa baba, watu wazima wengine mpe mmekaa ndani. Tokeni wote, tokeni ndani. Yaani huu ni wakati wa kutoka ndani wote. Ingieni barabarani wote, muikomboe nchi wote kwa pamoja. Hii nchi sio ya mtu binafsi. Ikikombolewa ni ya kwetu wote, tunanufaika wote. Tokeni ndani. Yaani huu wakati sio tena wa kunani, mambo yashaharibika. Huu sio wakati wa kugive up jamani. Sio wakati wa kurudi nyuma kabisa. Yaani tayari mshatangaza vita, inabidi muimalize hii vita jamani. Tokeni ndani. Tokeni ndani, mjae barabarani, nchi ikombolewe. Tokeni ndani. Hao wanajeshi wenyewe wapo upande wetu. Sasa mnakaa tena mnaanza kuwalaumu wanajeshi, mbona watu wanakufa? Kumbukeni jeshi limegawanyika. Jeshi limegawanyika. Sasa kama mnaogopa hivyo jamani, tutakuwa watumwa. Jamani, nchi msipoikomboa basi tena. Basi tena. Punguzeni woga, tokeni ndani kama mlivyoamua kuamka na kutoka ndani na kuandamana. Spidi izidi mara mbili yake. Leo siku ya 4 hatujawashiwa mtandao. Siku ya 4 leo hatujawashia mtandao jamani. Huo ni ukatili wa aina gani? Msirudi nyuma, tokeni ndani, muandamane mchana na usiku. Hii adhabu tunayoipata ni ya muda mfupi tu, lakini tunaenda kuikomboa nchi yetu. Nyie mnaojieleza mtandaoni, kama huwezi kuvumilia, bora usijirekodi unalia. Sasa kama unajirekodi unalia, upo nchi za nje huku, unawaonyesha nini wale watu wa kule wanaoandamana? Sawa, mtandao umezimwa, lakini baadhi wanatumia VPN. Nyinyi ambao mpo online, ambao mpo Tanzania, hamasisheni watu watoke ndani, hamasisheni watu wasirudi nyuma jamani. Tuliowapoteza tayari washakuwa ni wengi. Sasa vipi tukirudi nyuma tena? Tutaendelea kupotezwa, tutamalizwa. Nchi ni ya kwetu, lakini tunaishi kama watumwa vile. Tokeni ndani jamani. Alafu nyinyi mnao comment mjinga, huu sio wakati wake. Huu sio wakati wa kuwalaumu waandamanaji. Mmeketi maandamano ni maandamano au kuharibu vitu? Kuna maandamano ya amani? Kuna maandamano gani ya amani? Au nyinyi mnavyosikia maandamano mkajua ni maandamano tu, bebe bango hivi hivi tu wa kuachia nchi. Kuwatoa mafisadi sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Yaani hicho kitu wakati kabla hata mjaandamana inatakiwa mkijue kwamba kuna watu lazima watakufa. Na taarifa tulipewa kwamba watatumwa wanajeshi wa Uganda waje waue, na wao ndio wanaoua. Lakini wanajeshi baadhi wapo upande wetu. Ingekuwa wanajeshi hawapo upande wetu, msingeona hiyo nani, mmeona video watu wanafurahia jeshi, jeshi, jeshi. Wanajeshi wangekuwa hawapo upande wetu sisi, sasa hivi mngeshamwagwa, yani mngekuwa mnapigwa risasi kama kuku vile. Lakini wanaotea pia mjilinde hata nyinyi wenyewe waandamanaji. Yaani mtakapoiona hii video pia mjilinde wenyewe, yani msione kwa sababu jeshi lipo upande wenu basi mkajiachia sana. Kumbukeni jeshi limegawanyika, sio wote wapo upande wetu, na wanajeshi hawawezi kupita mtaa kwa mtaa. Msijiachie sana. Mkiona wanajeshi wako kweli upande wenu, songeni mbele. Wanajeshi wanawalinda nyinyi na mali zenu, songeni mbele. Na hapo kwenye kuchoma vitu, chomeni vitu vya watu ambao mnajua wao ni mafisadi. Na hilo mimi natumaini hamjaniangusha, kwa sababu sio kwamba mnachoma tu mradi nyumba za watu na biashara ya watu, sio kweli. Mnachoma vitu vya mafisadi, manyumba ya mafisadi, mmechoma magari, mmechoma wale ambao walikuwa wanatetea ufisadi, wanatetea mauaji, mmechoma.
Namna hiyo, songeni mbele. Washeni moto barabarani, hamna gari kupita, songeni mbele mpaka nchi irudi mikononi mwetu. Acheni kuwakatisha tamaa watu mlioko nchi za nje. Mnakuwaje? Nchi inakombolewa kwa manufaa yetu wote. Sisi wengine huku sio kwetu. Mimi mwenyewe naongea hapa, wadogo zangu wapo huko kwenye maandamano na sijui hali zao. Wadogo zangu wengi wa kiume wa kike wapo kwenye maandamano. Hawakwenda kupiga kura. Mpaka babangu mimi yupo kwenye maandamano. Wewe unakaa unajiza sijaongea ndugu zangu siku zangu sio wapo. Wewe mpuzi, wengine sio mmeshabobea nchi za watu hizi, naona ndo maisha mmeshatoboa. Haujiulizi kwamba nimekuja huku kwa sababu ya kule nchini kwetu ulafu wa madaraka, watu wanajilimbikizia mali wenyewe tu. Wananchi wa hali ya kawaida tunateseka, tuna kazi ya kuwa wakimbizi tu kwenye nchi za watu. Tunashindwa kukaa na familia zetu miaka 4 5. Tunashindwa kukaa na familia zetu, tunashindwa kukaa na watoto, tunatelekeza watoto wanakuja kutafuta maisha huku. Haya maisha mpaka lini haya? Maisha mpaka lini? Waandamanaji, songeni mbele, msituangushe, tunawategemea. Tutawachangia baada ya hili kupita. Mimi ndipo tayari kutoa mchango wangu. Nitatoa mchango kwa ajili ya watu ambao wameumia. Nitatoa mchango, nipo tayari. Huu sio wakati wa kulia jamani. Wangekuwa wanalia hao waandamanaji wanaoandamana huko, wasingefika leo siku ya 4. Yaani wasingekomboa nchi kabisa. Wangekuwa na wenyewe wabaki chini waanze kulia kama sisi tunavyotaka tena kuanza kujiliza eti mtandaoni, kisa unaona watu wanaposti mauaji. Puuzeni hizo taarifa watu wanazoposti mauaji. Ziacheni kwanza. Tuikomboe nchi kwanza. Nadhani tumeelewana.
Hello guys, habari zenu? Nawapenda sana. Sasa leo naomba, nimekaa kwa muda kidogo sikuongea chochote kuhusu yanayoendelea hapa nchini kwetu. Labda niweke wazi kwa kinachoendelea kwa sasa hivi. Tunafahamu kila kitu ambacho kinaendelea na tunaelewa nini ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu sasa hivi. Na nimeshaona changamoto nyingi sana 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 na baadhi ya wananchi ambao mnafuatilia hawa wasanii wakubwa, watu maarufu, mnawalaumu kwa hiki kile, wamekaa kimya, hawaongelei chochote, hawasemi chochote. Kwa nini wamekaa kimya? Ina maana hii nchi hawaoni yanayoendelea, hawaoni mauaji, hawaoni sijui utekaji, hawaoni mali zinavyohujumiwa na watu wenye madaraka waliolewa madaraka, and bra bra ambazo zinaendelea juu ya hilo. Niseme kwamba hakuna mtu ambaye anapenda mabaya ambayo hakuna mtu ambaye anapenda kuona mabaya ambayo yanaendelea kwenye nchi yake, kwenye taifa lake. Lakini unajua mtu maarufu ama superstar ama celebrity, unajua ana sauti kubwa sana na anapokuja kuongea kitu chochote kile kinafuatiliwa na kinasikilizwa na wananchi kuliko hata niseme, nadhani mnanielewa. Na ndio maana tunawaamini au mnawaamini msanii anapokuja kuleta jambo lake, msanii, kioo cha jamii, influencer yoyote yule anapokuja kuleta jambo lake kwenye hadhara kama hivi, mnaamini 100% anaongea kitu cha ukweli. Hata kama ni cha uongo, lakini mnaamini hiki kitu ni cha ukweli kwa sababu mmeshamwamini na mmeshaweka tegemezi kwamba huyu hiki kitu anachoongea ni cha kweli. Sasa msione haya yote ambayo yanaendelea kwamba hawa watu wanafurahia. Hapana, mioyo yao inaumia, wanaumia vibaya sana, wanaumia vibaya sana. Naomba leo niwasemee hawa mnaona wasanii wakubwa, masuperstar, sijui wakina Diamond, sijui wakina nani, wote wote wanaumia vibaya sana sana, wanaumia. Lakini watafanyaje? Kwa sababu maisha kwanza ni magumu, life imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo hata mtu akisema anakuja anaongea chochote kwenda nje ya mada ya kile chama ambacho yupo, itamuia ngumu, itamuia. Sisemi kwamba wewe mwananchi haitokuia ngumu, no. Msanii itamuia ngumu Kwa sababu yeye ana platform kubwa sana ya kushawishi watu kumuelewa, kumuamini, na shughuli zake zitakwenda zitakwama. Sisemi kwamba wewe hauna shughuli mwananchi, una shughuli, lakini nielewe ninaposema influencer, msanii mkubwa, watu maarufu, maseleb, shughuli zake zitakwama. Ninaposema zitakwama ni hivi. Kwanza unakuta labda ana miradi ya kutoka sehemu mbalimbali, na yeye mwenyewe anaweza akapata labda show kwenda sehemu, ama labda ana shida iko imemkabili ambayo yani kwamba msanii unajua anaweza akasaidika kwa haraka sana na akaaminiwa kwa haraka sana, kwa sababu ana platform ambayo inaweza ikachukuliwa kwamba okay, huyu ni mtu ambaye ana sauti kubwa kwenye jamii, anaweza labda kampuni fulani iko inaweza ikamwamini, iko inaweza ikamtegemea kufikisha labda biashara yake sehemu fulani. Si tunaelewana? Okay. Na labda anaweza msanii anaweza labda familia yake, unakuta labda na familia kubwa, inaweza ikawa ina shida fulani, labda hospitali ama labda hata sehemu zile za serikalini, kutaka labda vielelezo fulani, dokumenti fulani, labda utambulisho fulani, anataka kwenda sehemu fulani, inamuia rahisi sana. Lakini mnapokuja suala la jamii, msanii hawezi kukaa upande mmoja. Na ndio maana mpaka sasa jambo limeshafika hapa, jambo limewafika watu hapa, wasanii nao limewafika hapa. Msione wasanii wakaenda kwenda kusherehekea sijui hiki, kusherehekea kile, kuwa upande fulani, kutukuza watu. Msione wasanii wanakuwa wanapitia changamoto kubwa sana. Sijajiongelea mimi. Naongea hiki, mwenye kuelewa atanielewa. Napitia napitishia nini humo ndani kwa ndani. Sasa katika ninaposema katika labda utekaji ama kupatikana, msanii ni jambo rahisi sana kupatikana, influencer ni jambo rahisi sana kupatikana. Hata utake uruke kwenda sijui nchi gani, lazima utafahamika tu uko wapi. Kwa hiyo msanii yoyote ama influencer yoyote ni easy sana kupatikana, yani huwezi kujificha. Huwezi kujificha sehemu ya aina yoyote ile, utapatikana. Utajificha wapi? Uko, yani huwezi kujificha, lazima. Lakini mtu wa kawaida ambaye hayupo maarufu labda mtandaoni, it's easy, unaweza ukapatikana ndio, lakini it's easy, yani wewe unaweza ukachomoka kwenye mikono hivyo, yani unaweza ukachomoka kwa vyovyote vile. Lakini msanii mkubwa lazima utatakiwa kwa kila njia ili wapate kukuumiza, ili wapate kukudidimiza. Kama una vitega uchumi vyako lazima vitakufa. Kama una kitu ambacho kinakuingizia chochote kwenye maisha, usione wasanii wa Tanzania, sisemi wa Tanzania peke yake. Mtu anapokuwa msanii anapitia changamoto nyingi sana mpaka aje asimame. Anapitia changamoto nyingi sana. Usione sijui eti oh, manake ana pesa. No, zile ni brandi, zile ni brandi. Mtu anatengeneza brandi ili nyinyi mpate, ili yeye apate at least chochote. Si kwamba ana manufaa na pesa, na majumba. Msione zile watu wakaringishia majumba, hapana. Vile vitu vya mtandaoni, vitu vya mtandaoni msivitie akilini, vitu vya mtandaoni msiviweke akilini. Lakini watu maarufu wanapitia changamoto nyingi sana. Watu maarufu wanapitia changamoto nyingi sana. Usije ukaona watu wanapendeza, wanavaa maguo. No, mtu anaenda anazima nguo, anakodi nguo, anaenda anapigia picha. Anaenda anapigia picha ili aonekane yupo sehemu fulani, kwa sababu ameshaaminika, ameshatoka kwenye kioo cha jamii. Sasa huwezi kujirudisha nyuma, yani wewe kwamba urudi nyuma ukae kwenye misingi ya shida shida. Hapana, kila mtu anataka maisha mazuri, kila mtu anataka at least asiwe labda utajiri yule, yani hapana, lakini at least uwe na maisha. Kwa hiyo please wananchi, Msiwalaumu hawa wasanii, kuna upande wapo, lakini wana sauti, wanashindwa. Utakapokuja kuongea hapa umehatarisha maisha yako. Si sawa na wewe mwananchi, sio sawa na wewe. Wewe unaweza ukaja ukaongea kitu kupatikana ama kuzuiliwa baadhi ya vitu vyako, isiwe easy. Lakini mtu maarufu vitu vyake vinakuwa viko easy sana kuzuiliwa, unablokiwa wewe. Unaweza ukata kwenda kutaka vielelezo fulani kutoka serikalini, kutoka sijui wapi. Serikali tulionayo jamani, tunafahamu tupo kwenye mikono gani mpaka sasa hivi, tunaelewa. Kwa hiyo wananchi, pambaneni. Kwenye kusaidiana, sehemu ya kusaidiana tutasaidiana, tupo pamoja. Msione kwamba sijui ile watu wapo kimya. Wasanii hawa maarufu wanaumia. Kuna wengine wako na maisha magumu, wamepotea kwenye chati, kwenye game wamepotea. Kwa hiyo wanapopata at least hata chochote kitu cha kuwashika mkono, wanaona it's better, ni bora yani aende akashikwe mkono kwa chochote, asizalilike mjini. Watu wana magari, watu wana mavitu vya kuviendeleza, lakini sasa anaona vipi nitaingia aibu, mimi ni msanii mkubwa. Na wewe mwananchi mwenyewe ukimwona msanii anaenda sehemu ambazo hazieleweki, lazima umpige picha, lazima umshangae, lazima umposti, lazima umseme, angalia ameshaanza kupotea. Kumbe ni anajifanya anaonekana tu maarufu, lakini hamna kitu. Kwa hiyo jamani, hebu kuweni makini sana.